Na wanafunzi wanahudhuria na kushiriki kwenye maonyesho kadha wa kadha yakiwemo mziki. Mwanahabari Tobias Chanji alihudhuria mojawapo ya tamasha hizo maarufu kama Diani Sea Turtle Festivals mjini Diani katika kaunti ya Kwale na kuandaa taarifa ifuatayo.
Kwa miaka kadhaa sasa, mnyama kasa anaendelea kukumbwa na masaibu mengi ya kumwangamiza. Baadhi ya masaibu haya ni uwindaji haramu wa wenyeji walio na dhana kuwa nyama yake ni tiba ya maradhi fulani. Hatari zingine ni plastiki, nyavu za uvuvi na uharibifu wa makao yao ya kutagia mayai, mara nyingi kutokana na ujenzi.
When you protect sea turtles, you actually protect a lot of other marine species as well. So plastic pollution and fishing gear are definitely the biggest threats for sea turtles today. And when we target those threats and look at protecting the habitats of sea turtles, it will protect lots of other marine life too.
Hata hivyo, juhudi zinazidi kufanywa kumkinga kasa dhidi ya masaibu haya. Diani Sea Turtle Festival ambayo ipo katika awamu ya 4 ni mojawapo ya mbinu za kutoa hamasisho ya uhifadhi kupitia umma na zaidi ya wanafunzi 200.
Kitu ambayo nimechora sa ile picha yangu inaenda about mambo na cancer, sababu cancer aliingia kwenye net alafu akashindwa kutoka. Ndio kitu ambayo nimechora kuhusu mambo na bahari yangu.
Hiyo community lazima ikuwe aware kwa sababu sisi ni watu tunaishi kando kando ya bahari na takataka tunazokuja nazo baharini ziko na madhara yake, especially kwa mnyama kama kasa na samaki wengine ambao wanapatikana kwenye bahari. Hivi tunapeana ule uhamasisho wa kwamba yeyote atakayokuwa ametoka nchi kavu kwa kuja huku ufuoni kujivinjari, chochote ambacho atakuwa amebeba au atakuwa anaokota tena anarudi nacho.
Kando na kuwa mnyama muhimu katika mazingira, kasa pia ni kivutio kikuu cha utalii.
Ikumbuka kwamba ni moja ya kivutio muhimu sana cha utalii katika eneo hili la Diani, ikiwa ni fuo ambayo imeweza kupata shada na kushinda kama fuo ambayo ni bora zaidi duniani. Na baadhi ya vivutio hivi kama kasa ni vivutio ambavyo huwa vina hatari nyingi sana.
Hafla kama hizi ni miongoni mwa mikakati ambayo